Zaidi ya yote ni kuona kile ambacho kinaweza kukutambulisha wewe ni nani katika jamii. Unaweza kutambulika kwa kuwa mlevi tu, unaweza kutambulika kwa kuwa mpingaji tu, kwamba wewe ni mtu wa kupinga tu. Unaweza kutambulika kwa kuwa ni mtu ambaye ukitoa ahadi unaitekeleza. Sasa faida za utambulisho wako utakuja kuziona wewe na kizazi chako. Leo hii faida alionao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili, watoto wake na wajukuu zake wanaona kwamba ni baba aliyeheshimika kwa matendo mema aliyofanya katika taifa hili. Kwa ni uchaguzi tu. Ukiamua kupinga kila kitu, na wewe historia itakuhukumu. Ukiamua kuwa mtoa ahadi na mtekelezaji wa ahadi, historia itakuhukumu. Kwa hiyo haizuiliwi mtu kuonyesha huruka yake. Lakini cha msingi ni kutokusahau sisi ni Watanzania. Tutapokuja kama taifa, ndio pale tunapoweza kupiga hatua kubwa. Reli hii haijengi Rais Magufuli kwa faida ya kizazi chake na familia yake, ni bali kwa faida ya taifa na legacy ya uongozi wa awamu ya tano. Maanake unapopinga unataka legacy ya awamu ya tano na taifa lisipate mafanikio. Kwa mfano, tuliomo humu wote, ma MC, ma DJ, watu wa mieleka, watu mabondia, bendi, Bongo Movie, Bongo Flava, makundi yote haya mpaka waandishi wa habari, hakuna hata mmoja aliyeingia humu kwa kadi ya chama. Na wala hakuna mtu mmoja aliyeingia humu kwa kabila wala dini yake. Lakini tumeingia kwa sababu nini? Sisi sote ni Watanzania, wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na mkuu wa mkoa ameandaa ziara ya wananchi wa makundi hayo. Tafasiri yake nini? Hiki ndio kinachoweza kutufanya tukapiga hatua ya kwenda mbele. Kama hatuwezi kujua jambo gani tuwe wamoja, tutapata shida sana kupiga hatua. Lakini tukishatambua jambo gani tuwe wamoja, lazima mafanikio tuyapate. Umeme ule ni wa Watanzania wote. Awe ni kinyozi atapata manufaa, awe ni mtengeneza ice cream atapata manufaa. Reli hii ni ya Watanzania wote. Barabara zinazojengwa Dar es Salaam, flyover zote zile ni za Watanzania wote. Nani ananufaika? Ni Mtanzania. Kwa hiyo tuna haki ya kumuunga mkono rais kwa sababu sisi ndio wanufaikaji wakubwa.
Umesema kwamba mradi utawafuata kwenda kutembelea Umeshapanga mpaka sasa hivi labda kundi gani la watu utaenda kuwakilisha katika eneo hili?
Kuna makundi, tuna ratiba ya viongozi wa dini ambao tunaandaa. Na sio tu kwamba kwenda kutembea Stiegler Gorge. Nina safari pia ya viongozi wa dini wote ambao niliwaalika pale Mlimani City, lakini wakiwemo pia na Waislamu. Kumbuka nilifanya function mbili za mwezi wa Ramadhani na kipindi cha Krismasi tarehe 26. Kwa tuna tour ya viongozi wa dini tunakwenda Ngorongoro. Wale wote wanaofahamu shehe wetu wa taifa Mzee Rubea nani Zuberi, unamfahamu wakina Gamanywa, unawafahamu wakina Mwingira, wote wakina Mzee Kakobe. Tutakuwa na tour yetu ya kwenda kutembelea wanyama, lakini pia tutakuwa na tour yetu ya kutembelea reli, kuona ujenzi wa reli. Kwa hiyo viongozi wa dini watakuwa na tour tatu. Wataenda kuangalia mbuga zetu za wanyama, wataangalia ujenzi wa standard gauge, lakini pia nitawapeleka kwenda kuangalia Stiegler Gorge, ujenzi wa mradi mkubwa wa umeme. Kwa hivyo vyote ifahamike kwamba viko chini ya wizara mbalimbali. Kama nilivyomtafuta mkuu wa shirika hili la reli Bwana Kadogosa, nitamtafuta waziri wetu wa nishati kaka yangu Dr. Kalemani, lakini nitamtafuta pia waziri wa utalii Dr. Kigwangalla. Wote tushirikiane, kwa sababu mimi ninachotaka wakazi wa jiji la Dar es Salaam waijue Tanzania, wajue nchi yao na hazina, lakini pia wajue Rais Magufuli anafanya nini.
Mheshimiwa, samahani, tunajua sio rahisi kwa wakazi wote wa Dar es Salaam kutembelea kila sehemu ambayo tunafanya maendeleo, lakini
Wahariri tuna ratiba nao na coordinator wao yuko humu ndani.
kuna wananchi wa kawaida ambaye naye labda angetamani leo kuwepo kwenye hizi ziara zako, labda umetenga baadhi ya watu ambao wamechaguliwa kutoka kwenye mkoa wako ambao si waandishi, si nani, si mchungaji, si nani, kwa ajili ya kuja kujionea hichi kwa macho.
Hata humu kuna baadhi yao ni wajanja tu, wamepiga mahesabu wakasema waingie, na hakuna mtu aliyezuia kwamba hebu niambie wewe ni msanii wa kundi gani. Wapo. Kwa hiyo tegemea kwenye haya makundi yote ya viongozi wa dini, makundi ya vyama vya siasa, kwa sababu pia tuna ratiba ya vyama vya siasa. Chama changu cha Mapinduzi kupitia mkoa wa Dar es Salaam tunaandaa program kwa ajili ya kualika pia vyama rafiki vya siasa na vyama vilivyoko ndani ya mkoa wetu kuungana nao kwenye tour ya Chama cha Mapinduzi kutembelea. Lakini pia kama nilivyosema, tuna wahariri wa vyombo vya habari nao watakuwa na nafasi yao kutembelea, na wale wananchi wakiwemo na wamachinga, waendesha pikipiki, waendesha bajaji, tutapata nafasi kwa sababu hii ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Kumbuka reli ya kwanza imejengwa mwaka 1900. Hii reli tunayotumia imejengwa mwaka 900, sasa hivi zaidi ya miaka 100. Manake historia inakwenda kuandikwa kwa serikali ya awamu ya 5, na wote Watanzania wana haki ya kupita na kutembelea miradi
Wakazi wa Dar es Salaam wasubiri, kuna siku yao ambapo watapita huku nao kujionea kwa macho na si kupitia TV.
100%.
Kwa upande wa viongozi wa dini ambao umesema kwamba wana siku yao maalum, je, imeshapangwa au bado haijawa exact kwamba ni lini hasa?
Tuko jikoni tunapika.
Ah, okay.